Hakuna.
Isa ana hela, mbona afanye matukio haya Isa?
Ngoja nikwambie, wewe una akili mwanahabari, ni moyo. Yule Isa mchawi. Kwani vyombo vya habari vinasikia? Yule Isa mchawi.
Acha bwana.
Mchawi, hela mashetani. Kwanza umeona alivyokuja leo, kanywea hivi, hana hata uchangamfu. Wenzio wote wanachangamka, tumealikwa yeye kaka hivi. Amini. Sasa sio kakaja nyoka yule pale. Mimi sasa sijui tumemfungulia gari labda nyoka. Unajua kaka kule kaka hivi. Yani kama si Isa, mmeamini kama hela, ujue msikimbilie kuitwa matajiri. Tajiri ni jina zito. Yaani ngoja nikwambie, maisha mazuri ni yako wewe mwenyewe. Usimuone mtu kaka kwenye gari la milioni 200 tena maisha mazuri. Shetani yule.
Hela zake za
Yani Isa hapa kanywea. Mimi ndo nagawa hela kwa kina mama. Yeye ana riziki lakini anashindwa kutoa. Si yeye pale mashetani.
Lakini Isa si tajiri yako.
Tajiri Mungu tu, Isa anaweza kawa tajiri. Tajiri anamka saa 12 kana anauza chai.
Anasema amekutoa Isa.
Ngojeni wadogo zangu, nyewe mna akili wana habari. Hii shughuli ni yangu mimi. Nilivyotajwa mimi wakaniambia Doto una mtu wako yule mwenye kipara. Nani? Mujako na ngala Isa mlete uje naye, ndio nimekuja naye. Wadogo zangu, tumepata fursa, tunapata connection, tunapata maokoto. Maana maokoto alikuwa hana muda wala simu. Ghafla wazungu wanakuambia from nowhere this case computer company limited is, you know. Sio neno, yani hela ya ghafla. Kwa hiyo hela hii huwezi kujengea, ni matumizi. Sawa, lakini kuna mtu hela hii atakwambia hii inaenda kujenga, acha kujiongopea. Hii hela ya ghafla, some people day jump jump no position. Yani imekuja ghafla. Sasa hela hii kwa utapangia tofali? Nye, mtapangia tofali.
Elimu yako ya chuo gani Doto?
Mimi niko USDM, USDM.
Umesema?
USDM.
Umesemaje?
Tumesikia kwamba Doto unataka kwenda kusoma VETA.
UDM, USDM. Sasa utakikwepa vipi VETA jamani? Tumezaliwa VETA tumeikuta. Tumekuwa VETA ipo. Na wengine mpaka leo tunaendesha madaladala kupitia VETA. Mimi siwezi kuidharau VETA, naipenda na nitarudi tena na umri huu kwa sababu kuna vitu bado sivijui. Kwa sababu kuna matrekta ya kilimo yanakuja. Kwa hiyo lazima tuyajue ujue.
Na hii youth dim ipo wapi?
Hii USDM sijui hii iko nani?
Wateja hao.
Mjini wewe watu wa benki wananisumbua, sitaki matangazo nao. Ngoja msikie.
Ni youth dim au UDism?
Ngoja msikie. Halo.
Ngoja tusikie, ngoja tusikie.
Kaka kaka kaka.
We Niki.
Eh bwana, niambie ndugu yangu.
Nisha posti hapo wiki na kudaini, niko hapa kwa mdogo wangu Diamond nina shughuli.
Sikiliza basi kwanza, najua na shughuli. Subiri kwanza nisikilize, uchelewe kukata simu. Sasa kesho saa 4 saa 5 una issue gani?
Usiniulize na issue gani, wewe niambie njoo chukua hela sehemu kuna kazi. Unauliza na issue gani umri huu?
Ah, kudadeki umetisha sana ndo. Sasa sikiliza, kesho njoo saa 4 saa 5 hapa Morocco hapa.
Haya.
Tunafanya uzinduzi wa jengo wa maduka yetu yote. We njoo kesho, kuna kibunda chako kipo.
Unasikia ninavyoalikwa wadogo zangu? Mnasikia? Shukrani, Mungu akubariki mdogo wangu. Unasikia kazi? Riziki mafungu 7. Wasomi. Kumbe una akili, ndio maana nawapenda wasomi. Huyu msomi kasoma huyu, lakini ananialika. Ubarikiwe na Mungu. Sema amina. Haya, unaona? Unaona?
Kesho basi saa 5 bosi wangu, usiniangushe.
Haya. Haya, unasikia kazi? Yaani mtu analilia nisimwangushe. Yaani wataki laana ni wazambi Doto Magari. Bwana, unamtajia mtu gani huyo mtu wa fitna? Mtu anataka apate peke yake, nani kasema? Mungu anataka wote tupate. Angalia ni simu zinavyoita hizi. Hiyo simu yako. Simu yangu.